Nisikilize mume wangu, usipende kufukunywa mambo yasiyokuhusu. Tena achana nayo kabisa. Unaniona na hii hali yangu unayokuwa nayo hapa. Sasa wewe fatafata mambo ya watu ya kukute mazito.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Basi sawa.
Muda wenyewe umeenda, twende ndani kala.
Nimeshagundua hii sio kawaida, nimeshagundua nini kinaleta shida, nimeshagundua hii sio kawaida, nimeshagundua ni kibuyu cha dada kinaleta shida, shida oh, oh. Uchawi kama asali umeninogea, nina roho ya unyama imenikolea. Usiku watu walali, mimi nawacheza. Kibuyu, kibuyu cha dada, kibuyu kinaleta shida, kibuyu, kibuyu cha dada, kibuyu kinaleta shida. Eti maneno kibuyu, kibuyu cha dada.
Ai. Tawile. Tawile. Ai. Ai. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Wakubwa wote. Mizimu yangu. Mwenyekiti. Ai. Ndugu yangu, una matatizo makubwa sana. Una matatizo makubwa huko kwako, na yote yanatokana sababu ya huyo binti uliyekuwa naye hapo kwako. Ni kivuli. Umenielewa?
Mganga, umejuaje?
Najua. Na kuna nguvu kubwa ambayo inamwendesha. Nguvu kubwa inayomwendesha ni kibuyu. Hicho kibuyu miaka 5 iliyopita, ndani ya hicho kibuyu kuna watu hawa watano.
Nisaidie mganga.
Sawa, nimekuelewa. Usijali, nitakusaidia. Kuna dawa nitaifanya mimi, hilo swala linaisha. Na jinsi ya kutatua huyo binti, ukirudi nyumbani kwako hautamkuta.
Kweli mganga? Umenisaidia sana. Sana tena sana. Nyumba yangu sasa hivi naogopa. Yaani kama kituo cha polisi.
Usijali, usijali. Nakumbuka kuwa hii ni vita. Ni vita kubwa. Na nitakusaidia, ila kukusaidia kwangu hii vita haitaisha muda huu. Itaendelea. Tutaendelea kupambana mpaka liishe. Umenielewa?
Nakuelewa. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa.
Basi nikuache basi mganga.
Sawa. Ukiondoka usiniage.
Sawa.
Wala usigeuke nyuma.
Sawa mganga.
Hii sio kawaida,
Niachie hii kazi.
Sawa.
Mimi ndiye mganga.
nimeshagundua nini kinaleta shida, nimeshagundua Iso kawaida, nimeshagundua ni kibuyu cha dada kinaleta shida, shida oh, oh. Uchawi kama asali umeninogea, nina roho ya unyama imenikolea,
Kamaliza kila kitu.
Kila kitu.
usiku watu walali
Kamaliza kweli?
Lakini pia kaniambia kwamba kuna dawa hapa anaifanya pale kurudi nyumbani kule, ile binti sitomkuta tena nyumbani.
Kweli. Mimi yule bwana nimekuleta kwa sababu mimi namjua.
Sawa sawa.
Najua kabisa shida yako inaenda kuisha.
Kaka mimi nashukuru sana. Yaani sina cha kuambia bali tu nashukuru sana.
Sasa nashukuruje mimi bwana, kumshukuru Mungu. Nishukuru mimi hapo nakufuru.
Aka ni kweli hata wewe pia mkushukuru kakaangu.
Si unajua
Basi nyumbani basi kule.
fresh.
Haya.
nimeshagundua hii sio kawaida, nimeshagundua nini kinaleta shida, nimeshagundua hii sio kawaida, nimeshagundua ni kibuyu cha dada kinaleta shida, shida oh, oh. Uchawi kama asali umeninogea, nina roho ya unyama imenikolea, usiku watu walali mimi nawacheza.
Mbona mdomo
Hapana bosi.
Eh.
Unajua nilikuwa juu kule kuna kazi nilikuwa nafanya.
Sawa.
Sasa nimerudi jikoni huku Amaila hayupo, simuoni, na yeye alikuwa jikoni.
Achana.
Sasa tena vipi bosi? Bosi. Mbona kama sielewelewi hivi?
Nini ambayo kielewi? Daipa, achana naye. Sawa? Kaka, hapa ni nyumbani kwangu.
Pazuri.
Kawaida. Kawaida. Kawaida sana.
Sio kawaida.
Kwa nini kaka?
Hii ni hatua moja kubwa umeifanya.
Kaka ni kweli katika maisha kama tafuta kitu basi tafuta afu jenga kwako. Sawa eh?
Unajua kwa nje mtu anaweza kuchukulia poa akiwa anakuona kwa nje. Lakini kwa mazingira ya hivi du
Kaka, ndio ilivyo. Binadamu ukiona nje kule basi anakudharau, lakini akifika unapokaa, unapolala kidogo heshima inakuwepo. Kwa hiyo ni kawaida.
pazuri.
Ndio ndio.
Sasa na iliwezekana vipi kwanza wa mchawi kukaa huko ndani?
Kaka, hapa mimi sijui. Yule ni mtu kumsaidia. Lakini baadaye ndo majanga yamenikuta kama haya.
Sasa nitakiwa upunguze huruma, punguza kuokota okota.
Kaka, huruma umeniponza. Lakini yule mtu anakuja pale, Depa ananiambia kwamba Amaila hayupo, amtafuta amuoni. Nilikuwa sikuamini pale.
Mimi tulivyofika pale tukaona zile pilika pilika zake. Nikajua tayari.
Mganga amefanya yake.
Mimi yule mganga namwamini sana.
Ametisha kwa kweli.
Hajawahi kuniangusha. Huyu jamaa namkubali. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi wowote. Ndio maana nikakuahidi kukusaidia.
Kaka, sasa hivi nitakuwa na amani. Kaka, mimi nashukuru sana. Sasa hivi hata hadi amani ipo.
Hapa amani ipo unajua.
Kaka, sina budi. Nashukuru sana wewe pamoja na mganga.
Kushukuriwa sio mimi, Mungu peke yake.
Sahihi, lakini hata wewe vile upo.
Mimi mwenyewe na mchango wangu kwenye hili, si unajua? Siwezi kujiweka mbali, lakini sasa sio ile kwamba yeye unishukuru sana, si unajua?
Kaka, mimi na zawadi yako.
We.
Ni kweli.
Sawa, ili mradi umeamua wewe sawa. Sina jinsi.
Na sikwambii siku wa tarehe.
Bali tu utashtukia.
Sema hapo unanipa sasa ile. Itakuwa zawadi gani?
Ah, kuwa na amani, wewe kuwa na amani.
Sawa bwana.
Kuwa na amani.
Wewe bwana. Basi sawa. Na kwa utakuwa umeamua fresh tu nitaipokea na maisha yataendelea.
Basi na shida.
Karibu.
Naomba achana na hiyo kazi unayoifanya. Yule mteja aliyokuja leo usimtibie. Nitakupa kiasi chochote unachokihitaji. Na kuomba usimtibie.
Hapana. Nitamsaidia katika hili. Na yule ni mteja wangu.
Hivi unajua kwa muda gani tumesubiri? Au kwa muda gani tumefungiwa? Tunahitaji kurudi duniani kufanya tulichokianza. Naomba usifanye hiyo kazi. Na ukiendelea kufanya, nitakufanya kitu kibaya sana. Nitakupoteza.
Kibuyu, kibuyu cha dada. Kibuyu kina.